Rais alivyosema nakupa bilioni 1.5, baadaye akaniuliza eneo unalo? Wale watu wa manispaa watoe eneo. Nikamwambia mzee, kwa yule meya alivyo anavyoumuka umuka kama Amira yule, rafiki anaweza kupata hata eneo. Yeye yule Twitter, na kule Twitter hakuna nini? Hakuna ardhi. Akasema sasa mpango wako? Akasema mzee, nina eneo moja naliomba. Rais katoa maelekezo na leo asubuhi amenikabidhi ile eneo la heka 5 kwa ajili ya hospitali ya watu wa Ubungo. Lakini Rais Magufuli hajaishia hapo. Akaniambia ninataka hiyo hospitali ya wilaya ijengwe ndani ya miezi 3 ikamilike. Akaniuliza nani unafikiri mwenye uwezo wa kwenda na hiyo spidi ya miezi 3? Kwa sababu nimekuona una uzoefu wa mambo ya miradi haya. Nani unafikiri? Nikamwambia mzee, hakuna wengine zaidi ya jeshi la wananchi kupitia JKT. Kwa leo ninalikabidhi ile eneo chini ya uongozi wa Jenerali Mbuge ambaye ndio mkuu wa JKT, na ameshatuma mainjinia wake na mkuu wake anayehusika na lojistiki zote hizi, na kuanzia kesho hapa kivumbi kitatimka. Rais Magufuli anachokitaka ni wananchi wa Ubungo wapate huduma ya afya haraka iwezekanavyo. Na amejisikia vibaya sana ya kwamba amefanya ziara katika mkoa wa Dar es Salaam kwa muda mrefu, hajawahi kusikia kiongozi mbunge wala meya wanaopewa fursa ya kusalimia akiongea juu ya swala la tatizo la afya. Anasema hiki ndio kipaumbele changu. Na akaniambia, Makonda, unakumbuka wakati naingia madarakani nilienda Muhimbili. Nilienda Muhimbili kuhakikisha narekebisha hospitali yetu ya rufaa ili Watanzania wapate huduma bora. Haiwezekani nirekebishe Muhimbili, niwanyang'anye majengo watu wa utawala, niwaweke wakina mama wanaojifungua na wanaopata changamoto wapate vitanda, alafu kumbe Ubungo hawana hospitali. Ilimuumiza na imemsikitisha. Kwa hapa ni usiku na mchana, ndani ya miezi 3 hospitali ya wilaya inakamilika. Kwa niwaombe tu wananchi wa Ubungo, chini ya kiongozi mliye naye mkuu wenu wa wilaya na mkurugenzi, msihangaike nao wanasiasa, waacheni waendelee kwenye mitandao. Nyinyi muungeni Rais Magufuli kwa sababu anawajengea maendeleo.